Good morning everyone. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Okay, kwanza najua mko salama na kila kitu iko sawa na kila mtu najua leo ni weekend na wale wanaenda kanisa leo, Mungu awabariki nyinyi. Mimi pia niko njiani, niko njiani. Yes. So the reason why I'm here because of Frederick. Kwanza tumeshukuru Mungu sana. Unajua Dave is a good friend. Unaona venye Dave amesaidia Fred? Angekuwa Ndolo ndiye alienda kule, aki Dave ningekwambia usiende. Aki Ndolo amenibo. Yale maneno yote nimeona kwa Ndolo, Ndolo amenibo zaidi. Okay. So mimi it's a surprise by the way. Sasa it's a surprise. Mimi nimefurahi sana kuona Tom, kuona Fred. Tena amerudi kama amevaa vizuri, tena hadi amerudi kazi. Zile masetani zote alikuwa anamhangaika, muhangaisha kile huku na huku, huku na kule, na najua kila kitu sahi kiko sawa. Na Fred, enda ufanye kazi, na ukisikia Senior Dave ako na shida, please kuja umsaidie. Senior Dave is a good friend. Is a true friend. Hiyo ni hiyo na kwa sure. Senior Dave is a true friend. Na any place anytime umesikia anataka usaidizi, just come and help him the same way you chipped in last time. So unajua Ndolo akona beef na Tom na Fred. So what I would like to remind you for Mr. DCI Fred, FBI, oh Fred, kina, I want to just advise you here. Usirudi nyume na Mungu. Shika Mungu na mkono moja. Na unajua the reason why I'm telling you that, Ndolo amerudi kwa uganga. Na hata hajarudi, not that hajarudi, hakutoka kabisa. Ndolo hakutoka kabisa. Bado ako huko permanent, tena bado anauza watoto. Ako huko permanent na bado anauza watoto. Sasa mambo yake achana na hao, na hata ukisikia sijui anatafutwa, sijui senior amekwambia mtafute, mimi nakuomba utengane na hao kabisa. Hao amehangaisha Dave, amekuhangaisha, mambo imekuwa mbaya zaidi kwa sababu ya Ndolo huyu na Tom. Sasa mambo yao kaa nayo mbali. Better you follow another case that not for Ndolo or for Tom or for Njagi. Hao watu hao wako kimoja. Na ukisikia senior anataka kupea kesi ya Njagi, naomba tu senior usiingize tena Fred kwa haya matatizo amepitia. That's my request please. You know, amepitia mengi na Mungu ambariki. Na kana kuna kesi ingine mbali na hayo, mbali na ya Njagi, Tom, Ndolo, sijui Jonathan, please, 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 kaa mbali nao. Omba Mungu na ukujalie na uzidi kujua Mungu zaidi. Senior Dave, naona umepewa Biblia. Learn how to read now Biblia na learn how to pray. Unajua Dave, hujui kuomba. Hii ndio nasema kweli, hujui wange kuomba. Naona Jeremia anang'ang'ana kweli kweli. So senior, kaa karibu na Mungu na ujue kuomba Mungu na kila kitu kitakuwa sawa on your side. So sina mengi hapa. The thing is, if you're watching this video for the first time, kindly I'm just requesting you subscribe, like and share this video. Maybe Fred hata aona hii video, maybe unaweza pata time ya kumforwardia aone. Hakuna haja nijirudie hapa. What I'm requesting Fred not to do, akae mbali na Ndolo, kesi ya Ndolo, Njagi na Tom. Kesi nyingine anaweza fanya. Kesi zingine anaweza fanya.
Lakini hii ya hawa jamaa imempea shida mingi sana, asijaribu kuzifuatilia. Aombe Mungu, ashike Mungu na mkono moja na asirudi nyuma. That's my advice to Fred. Otherwise, let's meet to the next episode.